Na mji, lakini hakupata lugha. Mji mtakatifu, makao ya hao watakatifu, ambapo ndani yake hakikuonekana kinyonge. Wengine watilia mashaka juu ya mji huu wa Yerusalemu. Je, kweli tutaishi ndani Hajawahi kuona mji huo usioelezeka. Mji wa Yerusalemu ni mji halisi, siku moja tutaingia mji huo kwa thamani, wenye utukufu wa Mungu na mwangaza tele, macho yangu hayajawahi kuona mji huo usioelezeka.
Yesu kwa kutubariki nyimbo hii.
Amen. Jua linapozama, nimeutumiaje muda wangu mimi? Miaka nimepewa duniani, nitumike muda ungalipo. Jua linapozama, nimeutumiaje muda wangu mimi? Miaka nimepewa duniani, nitumike muda ungalipo.
Jua linapozama, nikiwa bado sijatengeneza mahusiano na Mungu wangu, ni hatari kubwa. Amenipa muda sasa, kanipa nguvu, akili, utambuzi, wokovu bure kanipatia, kaninyima nini? Jua linapozama,
Nimeutumiaje muda wangu mimi? Miaka nimepewa duniani, nitumike muda ungalipo.
jua
Linapozama, nimeutumiaje muda wangu mimi? Miaka nimepewa duniani, nitumike muda ungalipo.
ninayo nafasi pamoja nalo jua kuzama, katikati ya changamoto ninaona ndoto, ndoto ya Yakobo, malaika wa shuka na kupanda, ulinzi wa Mungu uko nami, bado anijali jua linapozama,
Nimeutumiaje muda wangu mimi? Miaka nimepewa duniani, nitumike muda ungalipo.
jua linapozama, jua linapozama, Mwana wake kweli.
Unajua ana nini? Wanaume ana Yona unanikimbia. Ana Yona unanikimbia. Hii huku.
Tumeona kuwa wanaume nao ni jeshi kubwa. Hawajahama ki? Wamepiga mpingo.
Kama tumeama wewe sema.
Na sauti ya kwanza ya kike tumeisikia.
Ndio maana nikasemaje, tulikuwa tunataka tuwahakikishie kwamba
Kwamba hamtakaa kwenye viti.
wanaume tunaweza.
Mnaweza. Na wanawake pia tunaweza.
Ila sasa ninaogopa.
Unaogopa nini?
Yaani ni wanaume wametoka wamekuja huku.
Ndio.
Nikaona hili kundi liko vile vile.
Ndio.
Sasa najifikiria ina maana kweli tukisema tuwaite wanawake waje huku, si vinabaki viti?
Ndio. Ndio. Vinabaki viti. Ila ni wachache waliokuja kwa uwakilishi.
Kitu kingine, biti limeisha, tukataka kuwaonyesha kwamba hatutegemei biti.
Ndio. Mnaweza. Mkwala tu.
Umesikia sauti ya mzee Mwendo?
Nimeisikia.
Ni hatari.
Anapiga sauti ya 4, ya 3 au ya ngapi?
Wewe si umeisikia?
Ndio.
Sasa utajua wewe.
Amina. Hatimaye tumebarikiwa.
Amen.
Na Mungu ametukuzwa kwa kipindi hiki kizuri, kipindi cha uimbaji. Tunazidi kuwakaribisha, endeleeni kubarikiwa katika viwanja hivi hivi vya kanisa la Waadventista Sabato hapa Nyarugusu. Nadhani tuko mtaa wa Zanati. Karibuni sana tujumuike pamoja katika miisho ya mahubiri haya.
Naam, ninafikiri tupate nafasi tena ya mwimbaji na vikundi.
Ndio. Baraka, Baraka.
Baraka.
Baraka, mwanafunzi huyu anaomba kuimba.
Naam. Na baada ya Baraka kuna jumbe moja ya Dina.
Dina Nimrod
Dina. Sasa sijajua Dina ni Mrodi au Dina Martin.
au nani?
Kwa hiyo Dina anaomba kuimba.
Sawa. Na Paulo Magembe anaomba wimbo kutoka kwa AY Nyarugusu unaosema ulevi.
Paulo Magembe.
Wangu unywe maji ya bure, kwani una kiu utatosheka. Ulinisikia nilipolia,
Pazeni sauti,
Pazeni sauti na tuimbe,
tuimbe,
Bwana wetu anastahili sifa.
anastahili sifa zake, sifa.
Mfalme kaota ndoto ambayo alisahau, kamtafuta ni nani atakayemkumbusha na aeleze maana. Mtu wa Mungu Danieli kaifasiri ndoto ile, ndoto ya sanamu kubwa iliyotengenezwa kwa madini mbalimbali. Oh, sanamu hii inaeleza historia yote ya ulimwengu unakotoka na uendako, mwanzo wake, tawala zote na mwisho wake, na hata sasa tulipofikia, madini mbalimbali yalitengeneza sanamu ile kuwakilisha tawala mbalimbali. Kichwa ni dhahabu, kifua na mikono yote ni vya fedha, tumbo na viuno yote ni vya shaba, miguu ni ya chuma, meza miguu yake ni chuma na udongo visivyoshikamana, vitengeneza nyayo za sanamu. Jiwe lililochongwa pasipo mikono ya wanadamu, likaipiga sanamu ile yote na kuanguka. Hakikusalia kitu chochote katika sanamu ile kilichoonekana katika ndoto ya mfalme.
Hizi hazitadumu milele.
Zitakomeshwa. Jiwe kubwa, pande moja, milele yote. Uwe na Yesu.
Rafiki yangu, tawala hizi hazitadumu milele.
Zitakomeshwa. Na jiwe kubwa, pande moja, milele yote. Uwe na Yesu.
Dhahabu ile,
Dhahabu ile huwakilisha utawala Babeli.
Fedha nayo,
Fedha nayo ni Waamedi na Waajemi. Wayunani huwakilishwa na hiyo shaba, na chuma nayo utawala wa Rumi. Nyayo za miguu yake ni utawala uliopo sasa, utawala wa chuma na udongo ndio wa mwisho. Wajaribu kuungana, lakini hilo linashindikana, maana chuma na udongo havitashikamana.
Tawala hizi hazitadumu milele.
Zitakomeshwa. Na jiwe kubwa,
Chagua leo
Uwe na Yesu
milele.
Jina lako Bwana Yesu ni jina likuu sana, mbinguni hata duniani wote wanalijua. Matendo yako makuu sana, hakika wewe ni mwema. Mataifa yote yanyenyekee mbele zako kukusifu. Njoni nyote watu wangu, tulisifu jina la Yesu. Imba kwa sauti kubwa, tangazeni habari zake. Hakika Yesu ni mwema, mwema kuna kama yeye. Nitatangaza jina lake ulimwengu walijue. Njoni nyote watu wangu, tulisifu jina la Yesu. Imba kwa sauti kubwa, tangazeni habari zake. Hakika Yesu ni mwema, mwema kuna kama yeye. Nitatangaza jina lake ulimwengu walijue. Hapimiki kwa nyakati za furaha au huzuni. Watu wengi wamekukosea, shida zinapotokea. Wengi wamekudhihaki pale wanapofanikiwa, lakini wewe wokovu wako hauna mwisho, utukuzwe. Njoni nyote watu wangu, tulisifu jina la Yesu. Imba kwa sauti kubwa, tangazeni habari zake. Hakika Yesu ni mwema, mwema hakuna kama yeye. Nitatangaza jina lake ulimwengu walijue. Njoni nyote watu wangu, tulisifu jina la Yesu. Imba kwa sauti kubwa, tangazeni habari zake. Hakika Yesu ni mwema, mwema hakuna kama yeye. Nitatangaza jina lake ulimwengu walijue. Njoni nyote watu wangu, tulisifu jina la Yesu. Imba kwa sauti kubwa, tangazeni habari zake. Hakika Yesu ni mwema, mwema hakuna kama yeye. Nitatangaza jina lake ulimwengu walijue. Njoni nyote watu wangu, tulisifu jina la Yesu. Imba kwa sauti kubwa, Ulimwengu walijue. Nitatangaza jina lake, ulimwengu walijue. Nitatangaza jina lake, ulimwengu walijue. Nitatangaza jina lake, ulimwengu walijue. Isitoshe walikuwa na vigezo vingi kuliko hata ulivyo navyo. Mikono ikapishanishwa na Bwana ili upate kwa utukufu wake. Unapendwa sana e mwanadamu, usilisahau pendo la Bwana. Usijifungamanishe na sanamu, Mungu wako atakuacha, amekupa upendeleo, tambua. Umependwa, umependwa, uwe mwepesi kurudi unapoikosa njia, tambua ni neema uliyopewa. Mungu ameipishanisha mikono ili usiangalie ila sio haki yako. Mungu aliona kutokea mbali, japo wanadamu hawakudhania kama utawekwa mkono wa kulia kama vile Efraimu. Mara ngapi Mungu amepishanisha mikono akakuweka kulia, lile jambo jema alilokupa, unajua wengi walitamani, isitoshe walikuwa na vigezo vingi kuliko hata ulivyo navyo. Mikono ikapishanishwa na Bwana ili upate kwa utukufu wake. Unapendwa sana e mwanadamu, usilisahau pendo la Bwana. Mara ngapi Mungu amepishanisha mikono akakuweka kulia, lile jambo jema alilokupa, unajua wengi walitamani, isitoshe walikuwa na vigezo vingi kuliko hata ulivyo navyo. Mikono ikapishanishwa na Bwana ili upate kwa utukufu wake. Unapendwa sana e mwanadamu, usilisahau pendo la Bwana. Kuna vita ilipiganwa siku nyingi kati ya Mungu na Ibilisi juu mbinguni. Vita ikawa kali sana kati ya wema na uovu. Ibilisi akashindwa, akatupwa na malaika zake. Mungu hakuruhusu uovu ukae juu mbinguni. Ibilisi akashindwa, akatupwa na malaika zake. Lazima tuchukue hatua kama kweli twahitaji mbingu, vita lazima ipiganwe. Ibilisi anapoleta uovu, usikubali moyo Bali moyo wako wangu kaka, ila vita upiganayo, ushindi ni hakika. Tuendelee kutoka tulipoishia, akatupwa na malaika duniani. Ole, ole, ikatangazwa kwetu wakazi wa hii dunia. Sasa vita si mbinguni, sasa ni kwa wakazi wa dunia. Kuna watu washangaa, mbona sioni vita? Umeikubali dhambi, sasa vita itoke wapi? Lazima tuchukue hatua kama kweli twahitaji mbingu. Vita lazima ipigane, Ibilisi anapoleta uovu. Usikubali moyo wako wangu kaka, ila vita upiganayo, ushindi ni hakika. Lazima tuchukue hatua kama kweli twahitaji mbingu. Vita lazima ipigane, Ibilisi anapoleta uovu. Usikubali moyo wako wangu kaka, ila vita upiganayo, ushindi ni hakika. Usikubali moyo wako wangu kaka, ila vita upiganayo, ushindi ni hakika. Usikubali moyo wako wangu kaka, ila vita upiganayo, ushindi ni hakika.
Muweze kuwabariki watu wa Mungu. Jina lako nani?
Daniel.
Danieli. Unakaa wapi?
Huko juu,
Uko juu. Juu mbinguni.
huko mlimani.
Mlimani. Sawa. Binti unaitwa nani?
Dainesi.
Dainesi. Na wewe unaitwa nani?
Dainesi.
Dainesi. Walimu, karibuni sana kwa wimbo wa watoto.
Kifo